Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al-Mumtahanah, na jana tulisimama katika aya ya 4, na maudhuu sasa yatanaqal, yanaondoka kutokana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa waumini kwamba an la yattakhidhu aduwa Allahi wa aduwahum awliya, wasiwafanye kwa wapenzi wao maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wao. Wanaambiwa waumini hapa, msifanye mapenzi yakafika kwamba mnapeana mpaka habari za siri nyingine, tulquna ilaihim bilmawadda, kuwa mnapambana nao mkiwapa mapenzi, au kama tulivyosema katika sehemu ya pili pia, tusiruna ilaihim bilmawadda, na wapa siri zenu. Na hii ni hatari, na Mwenyezi Mungu anajua yote mnayofanya, mpaka kufika hadi kwamba mwenye kufanya hayo faqad dhalla sawaa sabil, mtu huyo ameipotea njia ya sawa, bimaana kwamba kishatoka katika Uislamu sasa, njia ya Uislamu hayumo, kwa hivyo kapotea, dhalla bidhalal. Halafu akasema kutuchambulia zaidi kwamba hawa maadui zenu hawa, in yathqafukum yakunu lakum adaa, wakikuwezeni wakikupateni wakawa na nguvu juu yenu nyie, basi wanakuwa adui zenu hivi hivi tena. Wayabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu, wanakuonyesheni hivi hivi adui wao kwa mikono yao na kwa ndimi zao, na wanatamani mkufuru, wadu law takfurun. Yote mkifanya haya kwa ajili ya jamaa zenu, basi mjue kwamba jamaa zenu, watoto wenu hawa wasaidii kitu. Lan tanfaakum arhamukum wala auladukum, wala watoto wenu siku ya Kiyama. Nafsi nafsi, yauma alqiyamati yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atatenga kila mmoja apelekwe pale anapostahiki kwenda. Na mtu akiona kheri, faman wajadahu khairan falyahmadillah, akiwa min ahli janna amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman anayepata ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah, ikawa sio jambo la kheri la kumpeleka peponi, badala yake akakwenda motoni, basi asilaumu ila nafsi yake ndio ilaumu. Baada ya kuelezea haya aya 1, 2, 3 ya Surat Al-Mumtahanah, inakuja aya 4 imetupeleka kwa Nabii Ibrahim kwa kutuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu, hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye. Mfano mwema, mfano gani huu? Anasema idh wakati walipo, idh qalu, waliposema, wakati waliposema liqaumihim, kuambia watu wao, kaumu yao, inna buraau minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Wamesema Nabii Ibrahim wa man ma'ahu, na pamoja waliokuwa nao, inna buraau minkum, hakika sisi tuko mbali na nyinyi, tumejitenga na nyinyi, hatupo pamoja na nyinyi. Bari, mtu hayumo, posimo simu ana bari, mimi sina makosa, siko upande wenu, sijafanya jambo hilo mnalofanya nyinyi. Ndio maana yake bari. Kwa hivyo sisi Tunajitenga, tuko mbali na nyinyi, hatufuati mnaofuata nyinyi, hatuamini mnaoamini nyinyi. Lakum dinukum waliya din, inna buraau minkum, hakika sisi tumejitenga kwa pamoja. Asli ya neno buraa bari, buraau minkum, na hii jamu taksir buraau, angelikuwa jamu salim bariun, na siku zote bariuna tufidu alqilla, inaleta maana kidogo, lakini buraau jamu taksir daima inaleta alkathra, wingi, sote tunapinga kwa pamoja. Kwa hivyo ablagh inafika zaidi maana buraau kuliko bari wa inna buraau minkum. Tutaelezea tena kidogo zaidi, wacha twende baada maana yote kwa pamoja kwanza. Alafu anasema nini? Wa mimma taabuduna min dunillah, na tunajitenga na yale ambayo mnaoabudu ghairi ya Allah, asiyekuwa Allah. Na Nabii Ibrahim wakati wake kuna watu wanaabudu nyota, kuna watu wanaabudu mwezi, kuna watu wanaabudu jua, kuna watu wanaabudu masanamu. Haya yote yametokezea wakati Nabii Ibrahim. Kwa hivyo mimma taabuduna inaonyesha vingi sana wanavyoabudu min dunillah, ghairi Allah. Kafarna bikum, kafarna bikum, tunakufuru kwa yale yote mnayoabudu. Kafarna bikum wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha'u abadan, na umekwisha dhihiri, yabdu in tubdu au tukhfu, in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibkum billah, mkidhihirisha mkificha, alkhafa kuficha, na yabdu bada ni kutokeza kudhihiri. Hapa anasema nini? Wabada, na imeshadhihiri, bainana, baina yetu sisi, wa bainakum, na nyinyi, aladawatu walbaghdhau, imeshadhihiri nini? Uadui na chuki, bughdha, tena abadan, moja kwa moja milele, hakuna kurudi nyuma mpaka mtakapomwamini Allah, hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka mumwamini Allah peke yake, Mungu mmoja basi, at-tauhid. Illa isipokuwa qaula Ibrahim liabih, isipokuwa kauli hii ya Ibrahimu kwa kumwambia babake, la astaghfiranna laka. Nabii Ibrahimu alimwambia babake, hakika mimi nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wama amliku laka min Allahi min shay, nitakuombea tu lakini sina uwezo wote, nitakuombea lakini similiki chochote kwa ajili yako mbele ya Allah. Wama amliku laka, kwa ajili yako, min Allah, kutoka kwa Allah, min shay'in, chochote kile sina uwezo wote isipokuwa kukuombea istighfar. Kakubali, kakataa, tena yale yake mwenyewe Mola. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, alayka tawakkalna, ni juu yako tu tumetegemea. Atawakkul ala Allah. Wa ilaika anabna, na kwako wewe tumeelekea ewe Mola. Anibu ila rabbikum wa aslimu lah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, elekeni kwa Mola wenu na msalimu amri kwake, kama ilivyokuja katika sura Zumar. Al-inaba, kuelekea kwake, acheni njia zote nyingine, nenda kwake, tekeleza yale yanakuamrisheni kwa utiifu kamili. Hii maana yake inaba. Wa anibu ila rabbikum aslimu lah. Kwa hivyo wa ilaika anabna, ya Rabb, tumeelekea kwako. Wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeo yetu, mwisho wetu huko kwako. Tunakiri yote haya, na kwa hivyo tumekuamini vilivyo. Haya, Hii maana tumechukua ya mbio mbio, lakini sasa tunataka tuchambue zaidi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, kwa hakika nyinyi mlikuwa na ruwaza njema na mfano mwema, uswatun hasana, na qiraa nyingi iswatun hasana, isipokuwa Hafs tu, qiraa yetu sisi ndio uswa, na waliobaki wote iswa. Qad kanat lakum uswatun hasanatun, mfano mzuri kwenu ulikuwa fi Ibrahima, kwa Ibrahim abul anbiya, baba wa mitume, abul anbiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mwenyezi Mungu kapiga mfano na Ibrahim huyo katengezea mambo mengi, alipoambiwa jenga nyumba, wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu, pale pale rabbana taqabbal minna, atufundisha dua, innaka anta samiul alim. Rabbana ij'alna muslimaini laka, tujalie sisi wawili waliosalimu amri kwako, wa min dhurriyatina, na vizazi vyetu, vizazi vyetu mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika listi hapo, anamwombea Muhammad, waj'al fihim rasulan, aya inayofuatia baadaye katika Sura Al-Baqara, mlete mtume katika hao kwa watoto wa Ismaili, huyu mwanangu sasa ushapa kazi atusaidie kujenga hii Kaaba, yarfa Ibrahim. Sasa sisi na ombi letu ya Rabb. Hivi ndivyo walivyo watu wema, wakipewa jukumu mbio wanapeleka barua yao ya maombi, wanapenyeza. Muhimu sana hii. Kwa hivyo Nabii Ibrahim katuombea wab'ath fihim, ndio wanavyosema sana kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema da'watu Ibrahim wa bushra Isa. Da'watu Ibrahim alivyotuombea hapa, ja'al fihim rasula minhum yatlu alaihim ayatika, alikusomea kitabu chako na hikma na yote ametuombea Nabii Ibrahim. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alikuwa ndio mfano wa tauhid, na pale yeye alipojenga Kaaba na Makka, iko alaka baina yeye na Makka na kujenga nyumba yarfa, kuinua nguzo zake na kupeleka juu, na kuombea ujalie mji huu mdhuriyati na walete thamarati matunda na nini hasa, wakakuomba na alafu akaambia waite na watu waite watu waje, yatuka rijalan, waite watu waje kuhiji hapa. Yani mambo mengi, sisi dini yetu ni asli kutokana na Ibrahimu, na Nabii Ibrahimu ni huwa Islam. Idh qala rabbu aslim qala aslamtu rabbil alamin. Kwa hiyo Uislamu wetu tunachukua pia kutoka kwa baba yetu Ibrahim na kutoka kwa Adam na kutoka kwake Mwenyezi Mungu kama alivyoamrisha Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siku zote Ibrahimu, inna Ibrahima kana umma, kama alivyosema katika aya nyingine, yeye alikuwa kama umma mzima. Kwa nini? Kwa sababu amekusanya zile khasal khair zote amezikusanya Nabii Ibrahim, yale mema yote amekusanya katika mtu mmoja huyu. Tizama imani yake, tizama tabia zake, tizama namna gani Mwenyezi Mungu alikuwa akimsifu. Halafu anakuambia chukueni mfano kwake yeye. Nyinyi sasa hivi mnakaa mnajipendekeza kwa hawa makafiri hawa mushrikina, mnatulquna ilaihim bilmawadda, na ilhali wao wamekufuru bima jaakum. Chukueni mfano Ibrahim kafanya nini? Kasema nini? Walladhina ma'ahu, na pamoja naye kasema nini? Kasema nini? Idh qalu liqaumihim, alivyowakabili kaumu yao, nyewe wakabilini Makureshi, waambieni idh qalu liqaumihim inna buraau minkum, sisi hatumo na nyinyi kabisa, sisi tumejitenga na nyinyi. Wa mimma taabuduna, na yale mnayoabudu min duni llahi, ghairi Allah. Kafarna bikum, tumekufuru kwa yote mnayofanya. Tena sitoshe, sio hivyo tu, wabada, na imeshadhihiri bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi, aladawatu walbaghdha. Aladawatu kutokana na vitendo vyenu, na vitendo vyetu vitakuwa hivyo hivyo. Walbughdha, albaghdha, chuki kutokana katika nyoyo zetu, lakini kwenu nyinyi zishadhihiri, hata yale yaliyokuwa katika nyoyo zenu zishadhihiri. Bada unasema fi lfi'l inakuwa aladawa, lakini fi lqalb, ndani ya moyo inakuwa albaghdha, bughdha, yabghadh bilqalb.
Chuki ndani ya moyo. Tayeb, vipi inadhihiri? Inadhihiri anasema kutokana na kama alivyosema moja, kupiga wekundu wa uso unaonesha uoga, na kupiga umanjano unaonesha nini? Hofu kubwa. Yani hata kutokana nyuso zenu zinadhihirisha alikuwa ndani. Baada wabada bainana wa bainakum aladawa, sio ikhtafa, la, bada zishadhihiri. Kwa hivyo tena hii itabakia abadan, milele, hata tuuminu billah wahda, mpaka muamini Allah. Anasema walladhina ma'ahu fi fatratihi min al-anbiya, katika wakati wake mitume waliokuwa katika wakati wake ndani walikuwa mitume pia ambao wamejifunza kwake, watoto wake Ismail na Ishaq, watoto wake alipozaa. Na wakati huo huo alikuwa mtoto wa nduguye Lut, alikuwa pia nabii sehemu nyinginezo. Taibu, na kuna wengine kama alivyosema Mwenyezi Mungu wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kishasema kuna mitume tumekutajieni katika Qur'ani kabla na wengine hatujakutajieni. Sasa pengine wakati wake Nabii Ibrahim walikuwa wengine ambao hawajataja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Kwa hivyo ukitazama Ismail, Ishaq, Lut, mitume waliotajwa, wengine wasiotajwa pengine wakati wake, ili waila Mwenyezi Mungu asingelitia walladhina ma'ahu, pamoja nao wote wamesema haya. Tazama namna gani Nabii Ibrahim alivyowafunza watu wake, namna gani msimamo wenu uwe dhidi ya maadui, sio kufanya nini almawadda. Na hapa pametajwa maneno mawili, albaghdha na aladawa. Aladawa, uadui, unakabiliana kinyume chake nini? Almawadda. Ha? Walbaghdha mukabala yake almahabba. Leo kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hapa tulquna ilayhim bilmawadda, ha? Au sio? Hawa anasema nini? La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Adu mafanya awliya, bimaana aladawa alwala, alwilaya, yani hapa mukabil nini? Awliya. Na kule albughdha inakuwa nini? Walhub. Kwa hivyo hapa utaona tofauti. Tayeb, walladhina kana ma'ahu min al-anbiya, naam, na wengine na kaumu yake wote pamoja walikuwa kitu kimoja. Naam. Wengine wakasema waman ma'ahu, walikuja hata baadaye wote, walladhina ma'ahu walikuwa kauli ile ile wanapita njia ile Ibrahim, kwamba ni uswa, wamefanya ni mfano kwa dini namna gani kuirepresent dini ya Mwenyezi Mungu mbele ya wale wasiokuwa Waislamu. Hivi ndivyo walikuwa msimamo wake Nabii Ibrahim, inna buraau minkum. Na limetumika neno hapa inna buraau minkum, na hapa katika aya nyingine imetumika nini katika Zukhruf, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi, aliposema Nabii Ibrahim liabihi, kumwambia babake, wa qaumihi, na kuambia kaumu ya babake, kaambia nini? Innani bara'un mimma ta'budun. Hapa imetumia buraau, na katika maneno special ya kila sura inakuja neno buraau, moja ya maneno yanayokuja katika surati Al-Mumtahina. Ukiona buraau hii Mumtahina, ukiona muhajirati hii ni Mumtahina, ukiona isam al-kawafir, kawafir sio kafara Mumtahina, isam. Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno zinakuwa special, kila tunasema kila sura ina maneno maalum. Taban hii sura ngapi? Karibu 90 na tokea ilipoanza kushuka maneno mengi yamesharipiti, lakini pia still inabeba baadhi ya maneno na baadhi za tabirat, sio neno peke yake, maneno kama nini, tulquna ilaihim bilmawadda, tusiruna ilaihim bilmawadda, haijatumika ila katika sura hii. Tayib, hapa imetumika bariuna.
Na imetumika ni baraun, na baraun hii min masdar inaonyesha albaraa almutlaq wa ukamili kabisa, hamna upungufu ndani yake. Baraun katika surati Zukhruf. Na hata inapokuja katika surati An'am, katika An'am inaonyesha namna gani Nabii Ibrahim alipokuwa akijadiliana nayo kwa hikma na kwa akili na kwa hoja, kwa logics, kwa mantiki iliyokuwa hali ya juu kabisa. Na alipokuja Nabii Ibrahim alipoona falamma janna alayhi lailu, ilipoingia usiku, raa kaukaba, akaona sayari, akasema hadha rabbi. Falamma afal, ilipoondoka akasema la uhibbu alafilin, wenye kutoweka na kuondoka sivipendi, kwa ndo Mungu wangu. Ilipokuja qamar, falamma raa qamara bazighan, inanawiri umechomoza uzuri, qala hadha rabbi. Falamma afal, huyu Mola wangu mlezi alipoondoka tu kasema la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi adhdallin, takuwa katika waliopotea. Wale wenye kuabudu vitu hivyo nasikia maneno hoja nzito. Tayib, ngoja nyingine bado. Falamma raa shamsa bazighatan, unachojua linachomoza, akasema qala hadha rabbi, huyu sasa nishampata Mola mzuri huyu, hadha akbar, kubwa Mungu huyu. Tayib, falamma afalat, ilipoondoka qala ya qaumi. Sasa hivi hapo tukatumia ya qaumi, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Kwa hivyo mfumo wa barii imetumika katika Al-An'am, mfumo wa baraa umetumika albaraa almutlaq katika surati Zukhruf, imetumika buraau katika hii sura yetu ya Mumtahina, wa bari'un sehemu nyinginezo. Kwa hivyo ukitazama mifumo yote ya baraa imetumika katika Qur'an na hasa katika Nabii Ibrahim, baraun wa bari'un na buraau. Akasema nini? Qalu liqaumihim inna buraau minkum, hakika sisi hatumo ma taabudun wa mimma taabuduna min duni llahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha abadan hatta tu'minu billah. Bughdha na chuki na nini nasema uadui, aladawatu walbaghdha utaendelea ila mtapomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tofauti baina yetu sisi, kwani Makureshi kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kwamba yeye amepewa utume, walikuwa nini? Walikuwa wanaishi kwa raha kabisa Kama Arabu samni ala asal, samni katika asali, namna gani walikuwa wanafahamiana vizuri. Sasa hivi ilipoanza tukasema mimi Mungu amenituma niwe mtume kwenu, muabuduni Mungu mmoja, acheni kuabudu masanamu. Tabban laka lihadha jamatana, wa mwanzo wa ami yake Abu Lahab. Kawa vita vikubwa na ugomvi mkubwa baina kila aliamini na ushirikina wao na kuabudu. Ikawa ugomvi hasa asasa imeanza mpaka kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakakimbilia Madina. Haya yote shauri ala dawa kutokana na dini al-iman. Kwa hivyo hapa mpaka mkija mkiamini. Hivyo sisi hatukuchukieni nyinyi kama ni watu, sisi tunachukia nini? Mima taabuduna, yale mnaabudu ghairi ya Allah. Sisi tumekufuru, kafarna bikum. Hal nyinyi mlituambia sisi tuamini? La, tukufuru la, hamjatuambia, lakini sisi wenyewe kafarna bikum na mu'taqadatikum, na ibada zenu na mambo yote yote mnayofanya katika masala ya nini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, sisi kafarna bikum, lakini hata tuuminu billahi wa mkimwamini Mwenyezi Mungu tumekuwa pamoja wazuri. Akasema haya yote mchukue uswatun hasana, illa isipokuwa hii illa hapa ndio inakuja sasa istithna, except illa qaula Ibrahim li abihi. Kauli ya Ibrahim kwa babake akasema nini? Kaambia la astaghfiranna lak, nitakuombea maghfira, msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini hata hivyo wama amliku laka min Allahi min shay, similiki chochote kwa Mwenyezi Mungu, hata kwamba lazima iwe ndo istighfari ikubaliwe. Hata hivyo rabbana alayka tawakkalna, ewe Mola tumetawakal kwako, ilaika anabna, na tumeelekea kwako, ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeo yetu.
Nabii Ibrahimu alipomwambia babake katika mazungumzo ya moto kabisa yalikuwa anakwenda baina yeye na babake, na haya unayapata katika Surat Maryam. Wakati Surat Maryam ilipokuwa Nabii Ibrahim akiargue na babake, alipokuwa anamwambia kumuita, kumwambia aache kuabudu kwako kwa masanamu na unachonga masanamu, ewe baba, liabihi, kama ukisoma wadhkur fi kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala liabihi. Hal abihi babake mzazi, abihi Abu Azar kama ilivyotajwa katika aya nyingine. Hal alipotajwa Abu Azar ni ami, kwa sababu unaweza ami pia inaitwa kama biasabat abi. Wa abakum Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahid na'budu ilahaka wa ilaha abaika, jamu ya abu. Kwa hivyo Sheikh Salah akienda katika nini, huyu si babake ila ami yake alomlea, na kwa hivyo akamwita Abi Azar. Lakini wengi katika mufasirina wanasema kwamba abihi ni babake hasa hajamu, bali yeye alikuwa mkubwa wa nini hekalu zao za kutengeneza kuchonga masanamu na kuuza na kunini na kuabudu. Alipomwambia qala abi abati lima ta'buduna mnaabudu lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudu visivyosikia visivyoona wala visivyokufaa kwa jambo lolote? Ya abati, e babangu. Hajasema ya abi, ya abati kwa kudekezo na nini na hanani iko ndani, mapenzi na yake abati nzito zaidi kuliko ya abi. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, e baba yangu, kwa hakika imenifikia ilmu isiyokufikia wewe, nifuate mimi nitakuelekeza njia iliyonyoka. Hapa akasema nini? Siratan sawiya. Na huku katika yetu nini? Fakad dhalla sawaa sabil, atakuwa mtu amepoteza njia iliyokuwa sahihi, njia ya Mwenyezi Mungu, siratu mustaqim. Ya abati la ta'budu shaitan, siabudu shaitan babangu, inna shaitana kana lirahmani asiya, na muasi Mwenyezi Mungu. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, nataka sikufikia adhabu yote kutoka kwa mwingi wa rehema huyu Allah. Fatakuna lishaitani walia, utakuwa tena mwenziwe shetani wewe. Baba alikuwa mkali. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wewe unachukia ndio miungu yangu? La in lam tantahi, kama hujanyamaza na kuacha maneno yako haya, la arjumannaka, nitakupiga mawe sasa hivi tena. Basi wahajurni, wahajurni malia, niondoke upesi hapa, nenda zako kwa muda. Hapa ndo kauli ya Ibrahimu akatoa, qala salamun alaik, inshallah amani juu yako. Yoyote aliyotokezea na babake, lakini uzito wa baba una haki zake kwa mtu eh? Akaambia hata hivyo bado nitaendelea, sijakata tamaa bado. Salamu inshallah iwe amani juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, hii ndio ahadi aliyoiweka. Saastaghfiru laka rabbi, hakika nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafiya, alikuwa ananihurumia sana Mola wangu lakini haijafaa kitu, imedunda hapo mbele ya nani? Babake Ibrahim. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi ila an maw'idatin wa'adaha iyyah, katika surati Tauba. Haijawa istighfar Ibrahim ila nini? Kwamba mauidi aliyomwekea ahadi yenyewe katika hii surati Maryam, sawfa astaghfiru laka rabbi. Falamma tabayyana annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu, bari ana bari. Zama namna gani alivyokuwa hodari wa kuondoka mbio na kujitenga na Ibrahim. Wama kana istighfaru Ibrahim liabihi, haijawa istighfar ya Ibrahim kwa babake illa an mau'ida waada iya, alimwahid. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, alipobainika kwamba huyu ni adui kwa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, amejitenga, sema la bari, bas khalas, adu. Kwa hivyo ila hii istighfar Ibrahim msifate hii uswatun hasana, chukueni yote kwa yale maneno kwa mkabala na makafiri na adui lillah, no, isipokuwa hii kauli Ibrahim hii ina hoja kubwa na kabeba jukumu kubwa, na nyinyi mkakaa mkawafanya istighfara hawa watu wasiostahiki na wafanya aulia ambao Hiyo moja, lakini kuna sharhi nyingine inshallah kesho tutaielezea zaidi hapa. Hii aya hatujaimaliza bado na kuna dua mwisho tuiombe na tujaribu kui nini hii inshallah kuihifadhi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.